Karibu mtazamaji wa Darajani 1905. Leo ni simulizi ya mtanange wa vilio vya uchungu, majonzi na maumivu makubwa kwa kila mwana Chelsea. Naam, ni simulizi ya mpambano wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, Manchester United dhidi ya kikosi cha Chelsea.
The danger was that this cost winning the trophy elevates your status.
Everyone's come. Winner Owen Hargreaves comes into midfield. And back trouble. Drogba's knee has responded to treatment. He'll be flanked up and perform.
Ni Jumatano ya tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2008, majira ni ya saa 3 na dakika 45 usiku saa za Afrika Mashariki, dimba la Luzhniki, Moscow nchini Urusi, siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa soka duniani. Ilikuwa ni fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Ulikuwa ni mtanange uliokuwa unawakutanisha mafahali wawili kutoka nchini Uingereza, Manchester United dhidi ya Chelsea. Mtanange umewadia, timu zote zimeingia uwanjani, wachezaji wa timu zote wamejipanga wakiimba wimbo maarufu wa UEFA Champions League. Vikosi vyote vinaonekana. Upande wa Chelsea, timu inaongozwa na kocha Avram Grant. Golini yupo Peter Cech, mabeki wa pembeni Ashley Cole kushoto, Essien kulia, mabeki wa kati John Terry, Carvalho, viungo Claudio Makelele, Frank Lampard, Michael Ballack, washambuliaji J Cole, Didier Drogba pamoja na Malouda. Upande wa timu pinzani Manchester United, kocha Sir Alex Ferguson, golini yupo Van der Sar, pembeni Patrice Evra pamoja na Brown, mabeki wa kati Rio Ferdinand pamoja na Nemanja Vidic, katikati Michael Carrick, Paul Scholes, Cristiano Ronaldo pamoja na Owen, wakati washambuliaji walikuwa ni Carlos Tevez pamoja na Wayne Rooney. Ni muda wa kwanza kwa kabumbu, nginje nginje zimeanza. Alikuwa ni Paul Scholes wa Manchester United aliyekuwa anavuja damu baada ya kugongana vichwa na Claudio Makelele kutoka Chelsea. Nemanja Vidic akiingilia kwa ajili ya kukabiliana na Didier Drogba na Wayne Rooney anamsukuma Ashley Cole. Hakika ilikuwa ni burudani ya aina yake na mpira wenye mvuto mno, lakini Manchester United ndio walianza kunyosha maelezo kwa kufunga bao katika dakika 26 ya mchezo kupitia kwa Cristiano Ronaldo. Wanaume wa Ferguson wanaonekana kuwa na uwezekano zaidi wa kuongeza bao la pili. Manchester United wanapiga counter attack, mipira ya kushtukiza, lakini Peter Cech anakuwa imara, anaokoa michomo hatari ya Carlos Tevez pamoja na Michael Carrick wa Manchester United. Kabla ya kipindi cha kwanza kutamatika, alikuwa ni Frank James Lampard dakika 45 mchezo ndiye aliyesawazishia kikosi cha Chelsea baada ya shuti kali la Michael Essien kushindwa kulenga lango na mpira ukamkuta Lampard, naye akaukwamisha kimiani. Kipindi cha kwanza kinatamatika, Manchester United 1 Chelsea 1. Kipindi cha pili kinaanza, wachezaji wa pande zote mbili wameingia kiwanjani, kipenga kinalia kuashiria kuanza kwa ungo ya pili ya mchezo wa Chelsea na Manchester United. Chelsea wanaanza gozi. Naam, gozi limeanza. Ni kipindi cha pili, mshike mshike, nginje nginje imekwisha anza, lakini watoto wa darajani wanakaribia kupata ushindi, lakini ilikuwa sio siku yao. Jitihada zinagonga mwamba. Ni dakika 79 ya mchezo. Chelsea wanakaribia ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa mara ya kwanza. Drogba anapokea pande safi kutoka kwa Malouda, lakini anashindwa kukwamisha mpira kimiani. Dakika 90 za mtanange wa Manchester United zinakamilika na Chelsea. Manchester United 1 Chelsea 1. Muda wa nyongeza dakika 30 umewadia, na Lampard alikuwa karibu kufunga goli lake la pili kwa Chelsea na la pili kwake. Gozi linagonga mwamba, liko uwanjani. Manchester United wanashambulia. John Terry anakuwa mpira wa hatari kutoka kwa Ryan Giggs wa Manchester United. Dakika zinasonga, mpira unakaribia kwenye mikwaju ya penalti. Ni dakika 116, vuta ni kuvute inatokea kati ya Didier Drogba pamoja na Nemanja Vidic. Drogba anaamua kumlamba kibao cha shavuni Nemanja Vidic. Refa wa mchezo Lubos Michael anachomoa kadi nyekundu, anampa Didier Drogba kwa kitendo kisicho cha kiungwana alichomfanyia Nemanja Vidic wa Manchester United. Hofu inaingia kwa Chelsea. Mmiliki Roman Abramovich kiti kikaliki, joto limepanda. Chelsea Wamebaki 10 uwanjani. Dakika 120 zinatamatika. Manchester United 1, Chelsea 1. Mikwaju ya penalti imewadia. United wameanza kupiga, Tevez anafunga kabla Michael Ballack kujibu kwa kishindo. Michael Carrick na Juliano Belletti wote wanatikisa nyavu kwa timu zao. Ni zamu ya Cristiano Ronaldo. Ronaldo anashikwa na kigugumizi. Peter Cech anamtazama. Ronaldo anakwenda kupiga kombora. Cech analiona. Ronaldo anakosa mkwaju wa penalti. Lampard, Owen, Ashley Cole na Luis Nani wote wanazifungia timu zao, na sasa inabaki penalti moja, nafasi kwa Chelsea. Kumbuka hapo Chelsea hawajakosa, ila United wamekosa penalti ambayo Cristiano Ronaldo aliweza kukosa. Ni nafasi kwa Chelsea, na mwenye Chelsea yake John Terry anakwenda kubeba majukumu. Vilio vya mashabiki vinadundia nje ya shati. John Terry anachukua mahali, anaenda kumaliza mchezo, anapiga, lakini bahati mbaya anateleza, mpira unagonga mwamba. Terry anawaangusha wana Chelsea, lakini sio lengo lake. Na sasa ni penalti moja moja. Anderson na Solomon Kalou wanazifungia timu zao. Ni zamu ya Manchester United. Ryan Giggs anachukua gozi, anakwenda kupiga, anapata. Ni zamu ya Chelsea. Nicolas Anelka anachukua mali, anakwenda kupiga, anapiga, lakini shuti lake linakwenda kuokolewa na Edwin van der Sar wa Manchester United. Mashabiki wa United, wachezaji na benchi zima la United wanalipuka kwa shangwe, vifijo na nderemo kuashiria sasa wao ni mabingwa wa Ulaya. Kila mwana Chelsea kichwa chini, maumivu yasiyoelezeka, vilio vya uchungu vimetawala kwa wana Chelsea. Nahodha John Terry anajiona mwenye hatia, analia kwa uchungu. Lampard anakwenda kumfariji. Ilikuwa siku ngumu sana kwa wana Chelsea. Vilio vimetawala, machozi ya uchungu yametawala kwa wana Chelsea. Baada ya hapo, Chelsea inamtimua kocha wake Avram Grant ndani ya wiki moja ya fainali, na Brazil Big Phil Luis Felipe Scolari anachukua nafasi ya kocha Avram Grant ndani ya Chelsea. Big Phil pia alifukuzwa kazi kabla ya Guus Hiddink kuchukua nafasi hiyo. Safari kaanza feka feka ya makocha kwa Chelsea sio ajabu sana, mpaka mwaka wa neema, mwaka 2012 ulipowadia, baada ya mwaka wa maumivu, majonzi, vilio vya uchungu mwaka 2008. Naam, hakika hizi zilikuwa siku ambazo hakuna mwana Chelsea aliyetaka kuzikumbuka. Chelsea mwaka 2008, fainali ya UEFA Champions League, Manchester United dhidi ya Chelsea, siku mbaya kwa wana Chelsea. Na hapa ni Darajani 1905. Mimi ni Hosea kutoka Darajani 1905. Hakikisha una subscribe Darajani 1905 ili uweze kupata habari zetu kwa urahisi na kwa uharaka zaidi. Na sisi tunakupa maudhui kutoka ndani ya klabu ya soka ya Chelsea kwa lugha hadhimu ya Kiswahili.